Mtazamaji wangu, bado niko na ndugu yangu Msaki Elvis na tumefika mpaka hapa Lumumba na tumepata bahati kubwa sana ya kukutana na Mneki Jafari Kubecha Mgamba. Heshima yako mkuu.
Nashukuru.
Leo tumepatwa na majonzi wa Tanzania. Tuliondokewa na rais wetu, tulimwaga kwa siku tatu pale uwanja wa Taifa na hatimaye siku ya leo tumeenda kumpumzisha kule Lupaso kijijini kwake, kule Masasi Mtwara. Rais Mkapa wewe unamfahamu vipi hasa?
Sasa mimi Rais Mkapa namfahamu kama jemedari. Kwa nini namuita jemedari? Ni jemedari aliyeongoza katika mapinduzi ya kiuchumi katika nchi yetu. Ni jemedari aliyeongoza katika kujenga tasnia ya habari kama mwanahabari nguli, lakini ni jemedari aliyeongoza mchakato wa maendeleo na kuleta heshima ya nchi yetu. Pale palipo na dharau alisimama kuhakikisha analinda heshima ya nchi yetu. Sote tunafahamu katika uchaguzi wa mwaka 2000 kule Zanzibar, jinsi Rais Mkapa alivyosimama kuhakikisha heshima ya nchi yetu inaendelea kulindwa, pale aliposema kwamba hatuwezi kuingiliwa na mataifa ya nje kuamua nini cha kufanya kama taifa huru. Alielezea dunia, na pale alipohojiwa kwamba Tanzania mbona inazalisha wakimbizi, alisema hao watakuwa ni wazururaji, nchi yetu haina wakimbizi. Ni kwa sababu aliamini katika demokrasia iliyo huru, demokrasia inayolinda haki, usawa na heshima ya nchi yetu. Na hicho ndicho kitu cha msingi sana, hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Lazima tutangulize mbele maslahi huru ya nchi yetu kuliko maslahi ya mabeberu. Hilo ndio kubwa ambalo mimi nasema tutamuenzi na kumkumbuka Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Nakumbuka mwaka 95, mimi nilikuwa mdogo sana wakati anachaguliwa, lakini nilishuhudia uchaguzi wake wa pili mwaka 2000 wakati na mimi nilikuwa katika umri mdogo. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimeshaanza kumfuatilia na kumfahamu kwa muda mrefu, kwa sababu katika mwaka wa 2005 wakati anaondoka na mkabidhi Jakaya Kikwete, mimi nilikuwa darasa la 6. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia naweza kumuelezea kwa uchache nikiwa ninamfahamu. Kwa mambo makubwa aliyoyafanya katika sera yake ya ukweli na uwazi, lakini katika falsafa yake ya mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Aliamini kwamba mtu hawezi kusubiri serikali impe chakula. Mtu hawezi kusubiri serikali impe maendeleo. Maendeleo ni watu. Dhana ya Mwalimu Nyerere ya maendeleo ni watu ndiyo aliyokuja nayo, kwamba mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Huwezi kusubiri kula ukisubiri mtu mwingine akufanyie kazi. Lazima ufanye kazi ndio ule. Bila kufanya kazi huwezi kula. Kwa mimi nadhani ile ilijenga heshima ya watu kuthamini kazi, ya watu kuthamini kidogo walichonacho na kukitunza. Kwa hiyo mimi nadhani Mheshimiwa Mkapa kwanza alitubadili fikra wa Tanzania kuamini katika kazi na nidhamu ya kazi. Lakini jambo jingine ambalo Mheshimiwa Mkapa tutamkumbuka ni mageuzi makubwa aliyoyafanya ya kiuchumi. Leo tunajivunia nchi yetu kuingia katika uchumi wa kati ni kwa sababu ya mapinduzi na mageuzi makubwa aliyofanya Mheshimiwa Mkapa katika sera yake ya utandawazi, ambayo pia alikiri kwenye kitabu chake cha My Life My Purpose kwamba ni kweli katika dhana ile ya ubinafsishaji jinsi ambavyo alitazamia ilikuwa ni tofauti, lakini kuna mwanga fulani tuliupata kama taifa. Mpaka leo tunajivunia maendeleo na mafanikio makubwa tuliyopata ni kwa sababu ya sera mbadala ambazo alikuja nazo. Ila wasaidizi wanawezekana muda mwingine wakawa wanamkwamisha mtu kwa sababu hawafahamu fikra za mtu zikoje. Kwa hiyo mimi nadhani tunapofika hapa, tunapozungumzia uchumi mkubwa wa nchi yetu unatokana na mzee Benjamin William Mkapa. Kwa kwanza kabisa tutamkumbuka katika kuboost uchumi wa nchi yetu, lakini la pili ni katika kupambania demokrasia ya nchi yetu katika dhana ya ukweli na uwazi. Lakini jambo jingine tutakalomkumbuka Mheshimiwa Mkapa ni dhana kubwa ya kulinda uhuru wa nchi yetu na heshima na hadhi ya nchi yetu. Jambo la nne tutakalomkumbuka Mzee Mkapa ni ile dhana yake ya fikra za kufanya kazi. Lakini jambo la tano tutakalomkumbuka Mzee Mkapa ni kufanya mapinduzi katika sekta mbalimbali na katika nyanja mbalimbali. Watu wengi wamezungumzia kuhusu uanzishwaji wa TRA, kuhusu uanzishwaji wa TAKUKURU na vitu vingi vingi vingi, taasisi nyingi za serikali zilianzishwa kipindi cha Mkapa. Kwa hiyo leo hii kila sekta tunapozungumzia mapinduzi, mabadiliko makubwa ya kimaendeleo, lazima turifai kwa kila kitu kutoka kwa Mzee Mkapa. Kwa hiyo mimi najivunia hilo. Lakini kubwa zaidi ni majengo makubwa yale aliyotujengea BOT, Ambayo alijenga dhana ya kutunza fedha zetu na kutunza akiba yetu katika maeneo ambayo yako salama na katika eneo ambalo lina hadhi ya nchi tofauti na awali. Kwa hiyo yako mengi tutajivunia kutoka kwa Mzee Mkapa. Alijenga majengo mengi makubwa yenye hadhi na heshima kwa nchi yetu, lakini kubwa zaidi ni jengo la BOT. Lakini vile vile tunajivunia kwamba alijitahidi sana kubadilisha muonekano wa nchi yetu kupitia sekta ya miundombinu. Kupitia Rais Magufuli wakati huu akiwa waziri wake, na alikuwa anamuita askari wa mwamvuli. Kwa kweli alifanya kazi kubwa sana. Mimi yako mengi ya kumuelezea Mzee Mkapa, lakini itoshe tu kusema kwamba translation aliyoifanya ya kimaendeleo katika kila sekta ndio leo hii tunajivunia kufikia uchumi wa kati.
Kubecha, asante sana. Ni mengi sana ambayo tunaweza tukisema tukae hapa tuzungumze kutwa, hata na kucha hatuwezi kumaliza haya ambayo Mzee Mkapa amesema ameyafanya. Mimi nakumbuka tu.
Mwisho ni swala la, hatujazungumzia mchango wa Mzee Mkapa kwenye swala la vijana. Mzee Mkapa aliamini katika fikra za vijana. Ni katika kipindi cha Mzee Mkapa ndio tuliweza kupata mawaziri vijana wengi, ukiacha kipindi kile cha mzee wetu baba wa taifa hayati Mwalimu Nyerere ambao aliwaamini wakina Mzee Mkapa wakiwa vijana, kina Mzee Warioba wakiwa vijana, kina Wasira wakiwa vijana, lakini katika kipindi cha Mkapa ndio tuliwapata vijana wengi zaidi wakakabidhiwa wizara nyeti, wakiwemo wakina Mzee Kikwete wakati huo akabidhiwa wizara nyeti ya mambo ya nje. Wako akina Dr. Hussein Mwinyi wakabidhiwa wizara nyeti, wizara ya afya, baadaye wizara ya miundo, wizara ya mambo, wizara ya ulinzi. Lakini wako vijana wengi wakiwemo wakina nani? Wakina kina Mkuchika wakati huo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Mzee Mkapa aliamini katika fikra za ujana. Aliwaamini vijana. Tulipata madisi wengi kipindi cha Mzee Mkapa. Lakini vile vile katika sekta nyingi aliwaamini vijana wengi sana. TAKUKURU tunakumbuka wakati huo anamleta Dr. Hosea. Dr. Hosea alikuwa bado ni kijana. Lakini katika TRA tunakumbuka aliyekuwahi kuwa mkurugenzi wa kwanza wa TRA alikuwa ni kijana. Kwa hiyo katika maeneo mengi sana, katika sekta nyingi Mzee Mkapa aliwaamini vijana. Kwa hiyo leo hii tunapozungumza vijana kuingia katika taasisi za serikali, katika vyombo vya maamuzi, chimbuko kubwa ni Mzee Mkapa. Na nyote mtakumbuka kwamba hata viti maalumu hivi ambavyo na sisi vijana tulipata nafasi zetu 10 zilianzia kipindi cha Mzee Mkapa. Kwa hatuwezi kuzungumzia maendeleo ya vijana, mchango wa vijana katika nchi hii bila kumtaja Mzee Mkapa. Mzee Mkapa aliamini katika vijana, Mzee Mkapa aliamini katika fikra za vijana na aliwapa fursa kubwa sana vijana ndani ya chama na nje ya chama kwa maana ya serikali. Kwa hiyo mimi niseme kwamba sisi kama vijana tuna mchango mkubwa na tuna jambo kubwa sana la kulienzi na kulilinda kutoka kwa Mzee Mkapa. Na mimi niseme tu mwisho kabisa, taifa limepoteza muhimili, taifa lina majonzi, taifa linasikitika, lakini Afrika inasikitika, Afrika inalia. Tumeondokewa na nguzo, tumeondokewa na muhimili, tumeondokewa na jemedari. Lakini hatutoweza kumwenzi kwa kuimba yote aliyoyafanya, hatuwezi kumwenzi kwa kuhubiri aliyoyafanya. Kitu pekee cha kumwenzi Mzee Mkapa ni kuendelea kuyaishi yale yote mema aliyoyafanya, ikiwemo kusimamia ukweli, uwazi, misimamo madhubuti isiyoyumba na uchapakazi mahiri. Hayo ndio mambo makubwa ambayo tunaweza tukamwenzi Mzee Mkapa.
Asante sana Kubecha.
Asante sana.
Ni vingi sana ambavyo tuko hapa kuvizungumza, vingi sana tumefahamu kutoka kwa ndugu yangu Kubecha, lakini pia na watu wengine ambao tumezunguka tumezungumza nao na kiza kimeingia. Mtazamaji wangu, mimi naitwa Munuo, ndugu yangu Elvis Msaki yuko nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.